Baada ya danadana za muda mrefu juu ya dili la mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize kuuzwa nje ya nchi, hatimaye mabosi wa klabu hiyo ameridhia kutoa Esperance de Tunis ya Tunisia na kueleza sababu ya kuchomolewa kwa ofa ya klabu ya Umm Salal ya Katari. Awali mchezaji huyo alihusishwa na klabu kutoka Ubelgiji, Misri, Afrika Kusini na Morocco kabla ya juzi kati kuibuka taarifa ya ofa hiyo kutoka Katari, mbali na ile ya Al Masry ya Misri. Hata hivyo, taarifa ni kwamba mabosi wa Yanga wamekubali ofa ya Esperance ya kumnunua striker huyo tegemeo wa timu ya taifa Taifa Stars na kuweka bayana sababu ya kuichomolea klabu ya Katari iliyokuwa imetangulia mapema kumtaka mchezaji huyo. Chipukizi huyo mwenye kipaji aliyepanda haraka viwango akiwa na Yanga alivivutia vilabu hivyo vikubwa vya Uarabuni, ambapo kwa mujibu wa vyanzo vya habari kutoka Yanga, Umm Salal ilitoa ofa za Kimarekani dola 900,000 sawasawa na bilioni 2.2 pamoja na mshahara wa dola 20,000 sawa na pesa ya Kitanzania milioni 50 kwa mwezi kwa mchezaji huyo. Katika makaratasi, kifurushi hicho cha fedha kilionekana kikubwa, lakini mabosi wa Yanga wamesema pesa sio kigezo cha uamuzi wa kumtoa mchezaji huyo. Mmoja wa vigogo wa klabu hiyo aliyezungumza na moja ya chombo cha habari amesema sababu kuu ya kukataa ofa ya Umm Salal ni hadhi na ushindani wa klabu hiyo ya Katari. Yanga imehofia kwenda Umm Salal kunaweza kuzuia maendeleo ya Mzize kwa kumweka katika mazingira yasiyo na ushindani wa kutosha. Kwa upande mwingine, chombo hicho cha habari kimefanikiwa kuona barua ya Esperance walioiandikia uongozi wa Yanga juu ya kuwa tayari kutoa ofa ya dola milioni 1 sawa na bilioni 2.6 za Kitanzania ikiwa imetimiza masharti yote yaliyowekwa na mabosi wa Jangwani. Mabosi hao wa Tunisia walitoa ofa ya dola milioni 1 ikiwa ni angalau zaidi ya Umm Salal. Pia walikuja na hadhi moja ya klabu zinazofanya vizuri zaidi Afrika. Esperance ni mabingwa mara 4 wa ligi ya mabingwa Afrika na msimu uliopita ilishinda taji la 34 la ligi ya Tunisia ikithibitisha ubabe katika soka la Afrika Kaskazini. Pia ilikuwa miongoni mwa klabu zilizocheza fainali ya kombe la dunia kwa klabu 2025 zilizofanyika Marekani.